Tukajikuta badala ya kuendeleza jeshi tunarudisha jeshi nyuma. Mara nyingi maafisa wenzangu, kinachosumbua ni ubinafsi. There is no way wote tukawa ma IGP. There is no, hakuna. Hakuna. Maana naweza kuwa nazungumza mwingine anaona kama IGP wetu huyu hatoshi, nilikuwa natosha mimi. Awi? Sasa kama unatosha na Mungu hakukupa, sasa sikubali. Sasa mimi nitafanyaje? There's no way mimi nikasema sasa nitajuaje kwamba sitoshi? Kamanda Kinondoni, unanipata vizuri? Unanisikia? Sasa naenda mwaka wa tatu bado nafikiria, bado nafikiria, nafikiria. Mimi nafikiri kubali yaishe, au sio? Kubali yaishe, tusukume sukume ifike mahala Mwenyezi Mungu akiona unatosha atakupa. Sasa kwa sababu wakati huu bado ndio Mwenyezi Mungu kasema Sirro shikilia, hata kama uwezo wangu ni mdogo, sasa vumilia, sasa tutafanyaje? Maana sikujiteua mwenyewe, imekuja kuonekana sasa wakati wako Sirro, kaa hapo, itafika wakati na mimi nitaondoka, nitaacha. Na namuomba sana Mwenyezi Mungu niiache jeshi likiwa na heshima yake. Nataka niache jeshi likiwa na heshima yake. Jeshi hili ni kubwa. Ni jeshi ukiangalia historia yake, miaka 100 ni jeshi kubwa. Halafu jeshi lije jiharibikie mikononi mwetu. Sio kwangu tu. Sio kwangu. Ukafikiri ikiharibika jeshi ni Sirro. No. Historia itawarudia wote. Na mawazo yako ya kufikiria ningekuwa IGP. IGP ni muungano wetu sisi wote. Na thank God mimi niko transparent tu. Mtu yoyote ni wa kwangu. Ushauri wowote naupokea. Sina mimi na ile tabia ya kumchukia mtu. No, no, mimi sio mtu. Kwa sababu unapomchukia mtu na wewe mwenyewe unajipa matatizo. Unaanza kumchukia Shilogile. Chuki hiyo nitaendelea kuwa nayo, sitakuwa na amani. Kwa nini nijipe shida? Maisha yenyewe mafupi hapa duniani. Why should I? Kinyongo niwekee kinyongo. Hicho kinyongo nikiwa nacho maana kitaendelea kuwa kinyongo ndani ya nafsi yangu. Kwa hiyo raha nitaipataje? Kwa kweli niseme ndugu zangu, mimi sio wa namna hiyo. Na after all ni ajira, utumishi wa umma. Leo nipo, kesho sipo. Kwa hiyo ndugu zangu niwaombe sana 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 ushirikiano, ushirikiano. Tuna challenge ya makosa ya kimtandao. Unakuta sasa hivi askari yeye ndio anaenda kwenye tukio, anarusha mambo ya hovyo. Hajasoma ile sheria ya mitandao. Sasa wewe unasimamia sheria afu unavunja sheria. Maana yake nini? Sasa haya lazima kamanda akae kwenye mafunzo yake ya mabaraza ambayo wengi wa makamanda mabaraza hawafanyi. Sasa kama huwezi kufanya mafunzo kazini, wewe unanoaje askari wako katika utendaji? Mimi makamanda nauliza hata swali moja. Wewe una makachero pale. Kuna siku gani ukasema kwa mwezi nafanya tathmini ya hawa makachero wangu wakiwa na rasio? Kila kachero nijue wewe mwezi huu umepeleza kesi ngapi? Conviction ngapi? Acquittal ngapi? Challenges ni nini? Nani anafanya hivyo? Utajuaje utendaji wa kachero wako bila kufanya tathmini? Bila kumhoji? Manake wengi wa makamanda hapa wamepitia kwenye ukachero. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona swala la on job training la msingi. Mimi naweza kufundisha, kuwapeleka refresher course, lakini mambo kila siku yanabadilika. Kupeleleza makosa ya cyber watu hawajui kabisa kwenye mikoa. Na RPC yupo, RCO yupo, hawafanyi training. Na bahati mbaya bwana Shilogile, ukimgusa huyu RPC umlete makao makuu, anasahau kwamba IGP huyo huyo Sirro ndiye alimpeleka kamanda wa mahala fulani. Na wakati anampeleka alicheka sana, alifurahi sana, alienjoy sana, hakuchelewa hata kuripoti. Lakini IGP Sirro huyo huyo akisema bwana sasa toka rudi mahala fulani, uadui tayari. Hata mkutana naye kwenye lift, hata salamu anakupa, unaona wasiwasi. Kuna problem gani? Awi? Na niwape message tu kwamba wewe bana umekuwa RPC mikoa mitatu minne, achia vijana. Wale waliokaa muda mrefu mjiandae kutoka huko. Succession plan, wakina Matei, wakina nani, kada wetu wale. Mrudi huku tukae pamoja. Si tuliingia pamoja? Sasa kama tuliingia pamoja, nyinyi bado wajukuu zenu mnataka mkae nao huko nini? Be prepared yourself to come back to headquarters kutunga sera. Lazima ufikie mahali unasema sasa succession plan, tuachie vijana tuanze kuwa, maana sisi tunaondoka tumebakiza single digit CDTs. Tunatoka mbali mzee. Tulikuwa ukiangalia si ndio tunakaa nyuma kabisa. Sasa hivi si ndio tuko mbele. Sasa kwani ukija kuna shida gani?
Mtu mwingine hata kukusalimia anashindwa kusalimia, anasema nitamkumbusha hadi nitakuja headquarters. Na mimi wenzangu wa makamishna tunamwambia siku zote tujiandae kutafuta IGP muda wote, ngoma ikilipuka tunakuta tunaye. Au sio? Sio kae hata uandai mtu akisema ngoma ikilipuka hata unasema you cannot even suggest. Kwa sababu ulifikiri utapiga ngoma mpaka hamna. Be prepared. Wewe ni kamanda leo, hicho kitu hujaanza kukalia wewe. Wamekalia watu wengi. Kwa hiyo be prepared. Na mimi ninapokuvuta pale makao makuu, manake kwanza ninajua uko very resourceful.